Wa soka Vincent ameamua kujilipua, na huku kujilipua ambako amejilipua hajatazama quality ya Simba, ametazama msimamo wa ligi ulivyo, kwamba ameangalia nafasi yake sio rafiki.
Yep.
Sasa kwa nini aendelee kuwahofia Simba, japo inaweza kuwa na impact ambayo hawezi kuifikiria kwa leo, kwa sababu tuna michezo kama 10 imebakia kwa mujibu wa ratiba ya Mtibwa. Unaweza usione athari ya kujilipua kwa Simba, maybe ukapoteza kwa idadi kubwa ya magoli ambayo ukasema hata ningekuwa na heshima ningepoteza pia, lakini mwisho wa msimu itafika hatua mmetai point na mwenzako ambaye mko chini, goal difference ikaja kukumaliza. Kwa hiyo ukiangalia leo Vincent pengine kwenye timu kutoka jana, huyo ni Haruna Chanongo ambaye ameanza leo kwenye timu akichukua nafasi ya Ismail Mhesa ambaye mara nyingi ndio huwa anaanza, lakini pia Rifat Msuya inategemea. Na hata mechi ya juzi na Azam FC mwalimu alianza na Kevin Sabato, Jafari akiwa ametokea upande wa kulia. Nafikiri amechagua kuanza na Chanongo kwa sababu ya pesa ambayo yuko nayo. Baraka Majogoro, ukifuatilia hapa karibuni kuna switch amefanya Barnabas Abubakar Ame, bwana mdogo kutoka Zanzibar, amerudi kucheza kwenye role anayochezaga Majogoro, then Majogoro amechagua kucheza juu zaidi. Na ukizungumza na Vincent anakwambia amemtoa Baraka hapa chini kwa sababu amegundua rate yake ya kupoteza pass ni kubwa sana kuliko pasi anazopatia. Kwa pasi anazopoteza zinapotea katika maeneo ya hatari.
Ya hatari.
Baraka akiwa anacheza kwenye eneo hili ambalo of course tulimzoea akiwa anacheza hapa. Pasi anazopoteza hapa ni maeneo ya hatari. Sasa ukipoteza pasi dhidi ya Chama, Miquissone, Bwalya, wastani wa kuadhibiwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaona amemleta Baraka kucheza juu kidogo, alafu chini amecheza Abubakar Ame. Kwa hiyo ukiangalia setup ya Mtibwa ni 4-3-3 ambayo inakuwa na strikers watatu na wanakuwa na midfielder watatu, lakini midfielder wawa defensive per se ni Abubakar Ame peke yake. Kama ulifuatilia mechi ya Azam, yes, Abubakar ndio huyo hapo bwana, ni miongoni mwa midfielder ambao kwenye mechi ya Azam goli la kwanza la penalty la Prince Dube alofunga Prince Dube, ile penalty ambayo Mudathiri alichezewa rafu kwenye box, pasi aliyopoteza yeye Ibrahim Ame, Abubakar Ame ndio itengeneza tukio la.
Ambaye ni huyu hapo.
Kwa hiyo bado umegundua kuna changamoto ya kupata defensive midfielder ambaye muda ambao timu ina mpira anabadilika majukumu yake na kuwa playmaker kutokea chini. Kwa hiyo Mtibwa ukiangalia wakingi wote wanayempanga hapa anakuwa na weakness ya kuhakikisha pasi ya kwanza anayopiga inakuwa sahihi. Sasa ukiangalia hii setup ya Mtibwa ni nzuri kwenye makaratasi, lakini to me against quality ya Simba inaweza kuwa na changamoto. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukiangalia Simba sasa hivi level alofikia Simba ni kama wanamsikiliza mpinzani anakujaje. Kama utapiga aina ya mziki, wao watacheza aina huo wa mziki. Ukitaka rege wataruka na wewe, ukitaka singeli wanatimua vumbi na wewe.
Ataruka na wewe.
Kwa hiyo na kinachowapa jeuri Simba si game plan. Mara nyingi watu wanafikiria ni game plan da Rosa. Of course zina percent katika mafanikio, lakini nafikiri quality waliokuwa nayo wachezaji wa Simba individually. Yaani sasa hivi ukatengeneza mazingira ya 1v1 Miquissone na Isa Rashid, unaona Miquissone akiwa yuko above.
Mr. Rashid. Yuko juu.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye squad ya Simba karibia yote quality ambayo wako nayo individually ni kubwa sana compare na wachezaji wa timu nyingine ambao wana face. Sasa hii inakwenda kuongezewa nakshi na mwalimu Didier Da Rosa, namna ambavyo anaweza kuitumia hiyo quality kutengeneza game plan nzuri ya kucheza na mpinzani. Then inakuja hawa jamaa hapa nyuma, Joash Onyango na Pasco hawa. Kwa mfano Rashid amezungumza vizuri setup ya Simba ikiwa inashambulia, na unaweza ukaona kina Miquissone na Chama sio wale old fashion winger kama kina David Beckham ambao unategemea watapiga cross. Hata assist ambazo Chama na Miquissone wanazitoa ni assist wanatengeneza katika haya maeneo kwenye hizi half spaces. Huwa ni penetration pass kwenda kwa striker 1-2 wanafunga. Kwa hiyo sio cross.
Wanapatia.
Watu wanaopiga cross sasa hivi Simba ni Shomari na Mohamed Hussein. Ndio fullback pekee sasa hivi kwenye nchi yetu ambao wana energy ya kupush mashambulizi. Hawa wakipanda unaweza kuona timu pinzani kama inaelemewa. Numbers ya Simba inakuwa kubwa kwenye box la timu pinzani. Kwa hiyo inahitaji quality sasa ku contain hiyo pressure ambayo Simba anakuja nayo kwenye lango lako. Sasa ukimwangalia Vincent hakufikiria kwenye kufikiria kutega mtego wa kuwazuia Simba wakiwa wanakuja. Yeye amekwenda kufikiria kwenye kutega kama Simba wakiwa wanakuja, of course kama Rashid alivyokuwa amewapanga hapa, kama Simba watakuwa wanakuja namba ikawa kubwa, na baadaye tutakuelezea kwa nini leo ameanza Medi na sio Chris pengine Simba wakiwa wanakuja, of course utaona kuna hizi triangle hapa zikitengenezwa. Yeye amefikiria kutega kwa Chanongo na George Makanga kwenye hizi spaces ambazo zinabaki wazi muda ambako Shomari na Mohamed Hussein wanakuja. Sasa kutega hapa ni jambo moja, na kuwa na watu wa kuutega huo mtego wako ni jambo la pili. Ili upate quality ya Makanga kwenye kukimbia, lazima upate midfield ambaye yuko sharp na ana uwezo wa kupiga pasi ya mita 25 ikafika kwenye nafasi.
Makanga.
Sasa ukiwaangalia Simba, this man ambao wanachezaga hapa wanaweza kupress. Yaani sio aina ya wachezaji ambao wanaweza kukuachia nafasi ukiwa na mpira. Watakupress. Sasa wakikupress ndiko una test sasa experience ambayo yuko nayo Abubakar Ame.
Ame.
Akipresiwa na Bwali ya mara moja mara mbili, ataendelea kupiga pasi sahihi au ataendelea kupoteza. Kwa hiyo pressure ambayo yuko nayo defense midfielder Mtibwa ndio inakwenda kuamua Simba wanachezaje. Kama atazidiwa na pressure, huwezi kuona ubora wa watu ambao wamewatega kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo utaona Mtibwa wamerisk kucheza na watu watatu na watu na Makarani akicheza nyuma nyuma ya Kibaya, then anakuwa na watu watano na Simba wakipanda, unaona sasa namba inakuja pengine ni 6 against 5, pengine Simba wanathubutu kutuma watu wengi mbele, Erasto anakuwa na guts za kusogea mpaka katikati ya kiwanja. Then unagundua kwenye zoni yako kuna watu 8 wa Simba au 7 wanakushambulia. Kwa hiyo ukiangalia setup ya Mtibwa unaanza kufikiria wewe kama shabiki wa soka, hii ni mechi nzuri sana ya kupata burudani. Lakini kama ni shabiki wa Mtibwa, huenda futari ya leo ukamlaumu sana mpishi pilipili, ukalaumu nini kwa sababu ya kitu utachokiona kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Wakati George Makanga na Haruna Chanongo wanatega hapo, inahitajika ubora wa Hassan Kesi na Isa Rashid kuzuia hayo mashambulizi ya Shabalala na Kapombe, ili sasa waweze kutengeneza mashambulizi mapya ili Chanongo na Makanga wawe na faida kwenye huo mtego.
Sasa kwa nini Kapombe anakuwa na madhara? Angalia muda ambao Miquissone anaingia hapa. Na of course fullback wengi wana kitu cha kustadi kwa Mohamed Hussein na Kapombe. Sio kwa baya, kulearn kwenye positive ni kitu kizuri.
Ndio.
Muda ambao winga wa Simba, hawa modern winga wanaingia kwenye hivi half spaces, option ya pasi huwa inakuwa zaidi ya mbili. Utaona Kagere akiwa anafanya movement ya kwenda hapa, tayari Mohamed Hussein anampa option Chama. Kama hiyo pasi huwezi kuipiga ndani, ilete pembeni, mimi nitapiga cross, tutafunga. Fullback wengi ukifuatilia hawana uwezo wa kuja kutoa hizo option kwa mawinga. Modern football haihitaji tena mawinga wala kupiga cross. Akishaingia hapa anataka option ya haya maeneo yeye kupiga pasi yake. Sasa Isa Rashid na Hassan Kesi wana kazi ya kudili na hizi movement za Chama na Mohamed Hussein, kwa sababu ukimfikiria Chama peke yake dhidi ya Jamal Masenga ni mtihani. Yaani 1v1 Chama na Masenga utakuwa mtihani.
Yes.
1v1 Miquissone labda na Kigi utakuwa mtihani. Kwa hiyo wherever ambavyo ataamua kumsaidia hapa ndio anakuwa free Kapombe kupita na kuwa na madhara. Kwa hiyo hichi ambacho Simba wanakifanya kwenye makaratasi unaweza kukiona ni kitu rahisi, lakini kinakuwa rahisi kulingana na ubora ambao wako nao wachezaji wao. Namna ambavyo wanaweza kucommit watu wengi mbele, wana utulivu wakiwa na mpira na wana maamuzi mazuri. Sasa Mtibwa leo ndio tunasubiri kuona, wanasema wachezaji wa hizi timu za madaraja ya Mtibwa wana siku za kuamka. Kuna siku wanaamka vizuri sana kazini, alafu kuna siku wanakuwa katika viwango vya kawaida. Wakiamka vizuri kazini, kila anachokifanya hapa unaona kinakuwa sahihi, ndio wanaanza kuwa na madhara. Kwa hiyo kama wataweza kujicommit vizuri, wakaelewa ambacho Vincent amefikiria, wanaweza kuleta madhara kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Lakini kama watakubali kuzidiwa, Simba aka win possession kwa asilimia kubwa kwenye zoni hii. Na of course tulipata pia takwimu za kwenye CAF Champions League. Simba ilishika nafasi ya tatu kwa timu zilizopiga pasi nyingi kwenye zoni ya mpinzani. Yaani kwenye eneo hili CAF Champions League Simba ilishika nafasi ya tatu kupiga pasi nyingi kwenye eneo hili.
Ndio.
Hiyo ni kutokana na ubora wa midfielders na wingers waliokuwa nao. Sasa kama hawa watu waliweza kumaintain kwenye zoni ya Al Ahly, zoni ya AS Vita, zoni ya Al Merrikh, wakapiga pasi nyingi huko, Mtibwa wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanawamiliki hawa and then wanaanzisha mashambulizi yao kwenye safu ya ulinzi ya Simba.